Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka sera ya kutenga asilimia 30 kwenye bajeti ya manunuzi kupitia Wizara ya Ujenzi, kupitia TARURA na TANROADS kwa lengo la kuwezesha makundi ya wazee asilimia 5, wanawake asilimia 10, watu wenye ulemavu asilimia 5 na vijana asilimia 10. Makundi haya yanapaswa kupata mafunzo na kupatiwa cheti ambacho kitawezesha kufungua kampuni na kupata nguvu ya kisheria katika kunufaika na ukandarasi mdogo mdogo katika kazi za uendeshaji wa miundombinu hususan mtandao wa barabara kwa kufanya matengenezo au maboresho madogo madogo kwenye barabara kama vile kufyeka nyasi pembezoni mwa barabara, kuzibua mitaro, kuziba mashimo madogo madogo kwenye barabara na ufagiaji wa barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi, kampuni au mshiriki binafsi ili aweze kunufaika na asilimia 30 za manunuzi ya TANROADS TARURA ni lazima awe na sifa zifuatazo: kuwa na usajili wa halmashauri au BRELA, kuwa na cheti cha mafunzo ya ukandarasi mdogo mdogo, kuwa na katiba, kutambuliwa na halmashauri husika.
Mnajua baada ya mafunzo kazi zinatangazwa na nyie mtaomba. Ni faraja yetu kuona mliopata mafunzo hapa, wanaopata hizi kazi wanakuwa pia ni watu waliopata mafunzo hapa, ambazo mnatakiwa mzifanye. Hatukatai, ila hatutegemei sana tuone wanapata watu kutoka maeneo mengine, sijui Kilimanjaro, kila mtu abanane kwenye eneo lake. Na hizi taarifa tu tunapewa baadhi. Uone kuna kipindi fulani wanatoa, kipindi kingine wanaminya, unakuwa uelewelewi kwamba hivi pale nani alipata kwenye ile kazi. Hebu tuwe tunapewa ili tuangalie kweli kwamba haya hichi kinachofanyika kinakuwa na tija.
Kwa fursa hii ya kusomea Labour Base ilijadiliwa muda mrefu, ikawa Katavi kwa bahati mbaya hatukuichukulia kama fursa. Kwa hiyo mafunzo yameletwa hapa yanatuweka katika muundo mzuri wa kujua nini maana ya barabara, zipi kazi za barabara, vipi vipimo vya barabara na vipi vifaa vya barabara, ili baada ya mafunzo haya tutakaposajiliwa kwenye bodi ya wasajili wa ukandarasi tuweze kufanya kazi ya kitaalamu kuliko kuharibu kazi za kitaalamu. Fursa hii inatoa nafasi kwa TARURA kupunguza majukumu ya mzunguko kwa sababu wana kilomita nyingi sana za barabara. Sasa wanapokuwa na kazi ndogo, zile ndogo ndogo zinazohitaji nguvu kazi ya binadamu, zisizohitaji mitambo mikubwa, walikuwa wanapata tabu sana, kwa sababu mkandarasi kumtoa Sumbawanga au Mbeya kuja kufanya kazi ya mita 600 ilikuwa haiwezekani, kwa sababu gharama ya mtambo kuleta tu Mpanda ni gharama kubwa kuliko malipo atakayolipa. Kwa hiyo nguvu kazi hii ambayo ni labor based itasaidia sana kuokoa mpaka fedha ya serikali na kuimarisha miundombinu.
Imenipendeza kuja kupata mafunzo haya baada ya serikali kutuona sisi watu wa hali ya chini kwamba nasi tuweze kunufaika na keki ya taifa, tuweze kuona kwamba taifa linatujali, na tukichukulia hasa uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameliona hilo kusaidia sisi kina mama na vijana na walemavu. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana kwa kweli katika hiki ambacho kimefanyika, kilikuwa hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo mama amekitilia mkazo na sisi tunamshukuru na tunamuombea aendelee na uongozi wake, kwa sababu ni mama ambaye ana roho nzuri, anajali watu wa chini, ili na sisi tuondokane na umaskini.
Majina naitwa Respista Athanaeli Karugendo, ni afisa maendeleo ya jamii. Naratibu ukandarasi mdogo wa wanafunzi ambao wameanza leo kwa ajili ya mafunzo ya Labour Base. Katika mafunzo haya tumeanza leo tarehe 19, tunatarajia yaishe tarehe 14 mwezi wa 7. Lakini pia tunatarajia kupata wanafunzi 60, ambapo wanafunzi 50 tayari wamekwisha lipia gharama za mafunzo na wanafunzi 44 leo wameripoti na wanaendelea na mafunzo. Katika mafunzo haya watajifunza vitu mbalimbali ikiwemo ukarabati wa barabara, uzibuaji wa mitaro, ufyekaji wa majani pembezoni mwa barabara na shughuli nyingine za kuziba mashimo madogo madogo kwenye barabara za vumbi. Katika mafunzo haya tumepata wanafunzi kutoka katika sehemu mbalimbali katika mkoa wetu wa Katavi, tukianza na wanafunzi wa halmashauri yetu ya manispaa ya Mpanda wapo, lakini pia tunao wanafunzi kutoka katika halmashauri ya Nsimbo, tunao wanafunzi kutoka katika halmashauri ya Tanganyika na halmashauri zingine zinaendelea kuripoti kadiri watakavyojaliwa, kwa maana wamekwisha lipia gharama za mafunzo.